Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha habari kupitia media yetu hii ya One News Media. Basi kama wewe ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuanguka kwenye video yetu, basi tunakuomba ufanye kitu kimoja, una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. One News Media inaendelea kupatia habari kamili na za mpya na za ukweli kabisa. Basi bakia au usubscribe ili uendelee kupata habari zetu kamili za saa zozote, kila tukio upate na habari. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media, kila siku ninakupasha. Basi acha nikusogezee habari zetu za leo hii ya vitu ambavyo vinavyoendelea nchini DRC. Basi acha nikusogezee habari.
Kwanza taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Nadhani siku ya jana umefuata habari zetu nyingi ambazo tunaendelea kukurushia, na tulikuwa tukikujuza mapambano ambayo yanaendelea kutoka sehemu nyingi hususan mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kulikuwa sehemu nyingi mapigano kati ya wazalendo wakipigana na waasi wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na jeshi la Rwanda. Na kabla tujaanza na habari zetu zenyewe za asubuhi ya leo, na kuachia kusikiliza kidogo alichokiongea Mzee Dola Kubwa. Mzee Dola Kubwa ni msemaji wa jeshi la Amuri ya Kutumba. Basi nakuomba usikilize kidogo, atatueleza kile ambacho kimepitika katika sehemu tofauti tofauti mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi langu jina ni Ite Eloge Lulonga na ukaribisha kufuata matangazo yetu ya leo.
Habari ya kwanza ni habari ya mapambano kwa siku ya leo. Wa vijana wamefanya kazi kubwa sana eneo mbalimbali. Kwa hiyo najua kwamba siku ya leo adui alikuwa na sharti kubwa sana, na walio wengi wakaaji wa Kongo, wakaaji wa eneo wa mtaa wa Sud Kivu wameshukuru sana kwa kazi ambapo wa vijana walifanya kuanzia jana na leo. Zaidi leo vijana wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sitaongeza, sitapunguza. Wewe mwenyewe tafuta namba ya watu wanaopatikana eneo za Bukavu, eneo za Nyantende, eneo za Kabare, Walungu na kadhalika, Kalehe, uulize habari wewe mwenyewe utapata uhakika wa mambo. Usije kusema kwamba dola kubwa anakuwaka anaongeza wala anatia chumvi. Wewe mwenyewe piga simu pale uulize kazi imefanyika leo. Kwa hiyo leo kumekuwa sharti kubwa sana upande wa adui na wa vijana wamefanya kazi kubwa ambapo wakaaji wengi wa eneo hizo wamefurahi kulingana na kazi imefanyika kwa siku ya leo. Habari ya pili ni habari inayopitika kwenye mitandaoni ya kwamba kuna mwili usiokuwa na uhai umeogotwa hapo Uvira kwenye vile ya Uvira, na ina maandishi ya kwamba walioua mtu huyo ni wa vijana wasupavu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire mema maono Komanda Force. Tunakwenda kukanusha maneno hayo vikali sana na vitendo hivyo vikali sana, ya kwamba si kweli, ni uongo. Mwili ambapo unazungushwa kwenye mitandaoni unao maandishi ya kwamba vijana wasupavu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ndio wamemuua mtu huyo, ni mwili wa Montare aliyouawa na M23 Goma juma lililopita. Na najua kwamba watu wengi waliona mwili huo unatelekezwa chini na watu wanasema waliomuua ni wa M23. Alibeba wa M23 baadaye kuwatoa mahali walipotoka kufika mjini barabarani wakampiga masasi wakamuua. Lakini leo watu wa mioyo mibaya wasiopenda nchi yetu wanaopewa pesa na hao maadui magaidi wa M23 na Fleuve Congo wanaanza maneno ya uongo na kuipitisha kwenye mitandaoni ya kwamba mwili huu usiokuwa na uhai wa vijana wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ndio wamemuua kijana huyu. Ni habari za uongo zisizokuwa za kweli. Asante na washukuru.
Na tuanze na habari kutoka huko Uvira. Mwanaume mmoja mwenye umri wa zaidi ya miaka 20 amepigwa risasi na kuuawa na watu wasiojulikana katika wilaya ya Songo, mtaa wa Pendano mjini Uvira majira ya saa 11 mchana mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025. Jina la marehemu bado halijafahamika. Chanzo cha mauaji hayo bado haijabainika. Jumuiya ya wananchi ya Machozi ya Raia imelaani vikali kitendo hichi cha kinyama, mauaji hayo yanayoongeza idadi ya matukio kama haya, ambapo zaidi ya watu 4 wamelengwa na kuuawa kwa Katika mtaa huo ndani ya kipindi kisichozidi miezi miwili. Kufuatia matukio hayo yanayoendelea, Jumuiya ya Wananchi ya Machozi ya Raia imetoa wito kwa mamlaka za mji kuimarisha mifumo ya ulinzi kwa lengo la kulinda maisha za raia. Tujielekeze huko Kamituga. Msichana wa miaka 13 abakwa anyongwa Kamituga, Kivu Kusini. Msichana mwenye umri wa miaka 13 Mbilizi Samuel amepatikana amefariki dunia katika msitu wa Itota ulioko katika mji wa Kamituga na kijiji cha Ngabwa katika jimbo la Kivu Kusini. Mbilizi Samuel ambaye alikuwa mwanafunzi kutoka wilaya ya Mangombe mjini Kamituga aliripotiwa kubakwa na kunyongwa. Maelezo ya tukio. Tukio hili la kinyama lilitokea Jumapili tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025 ambapo Mbilizi Samuel alikuwa akirejea kutoka kijiji cha Bungalama Mawe akifuatana na watu wawili wa familia yake, lakini alikuwa ametangulia mbele kwenye njia ya msitu. Kulingana na Bienfait Fazili, rais wa jumuiya ya kiraia ya bonde la Ziala, washambulizi walimkamata msichana huyo na kumvuta umbali wa zaidi ya mita 20 ndani ya msitu ambapo alibakwa kabla ya kunyonga. Bwana Fazili ambaye anadai kushiriki katika uchunguzi wa awali alisema, tulimpata mwathirika umbali wa mita 20 kutoka kwenye njia. Alibakwa, jicho lake la kulia limejeruhiwa vibaya kisha kunyongwa kwenye mti. Wito wa haki na tahadhari. Jumuiya za kiraia zimekemea vikali kitendo hichi cha ukatili ulioelezeka na zimetaka mamlaka na mahakama kufanya uchunguzi wa kina ili wahusika wafikishwe mbele ya sheria. Bienfait Fazili ametoa wito kwa wakazi kuwa makini na kuepuka kuacha watoto kusafiri peke yao kwenye barabara hii ya misituni ambayo inajulikana kuwa hatari. Pia amezitaka vyombo vya ulinzi na usalama na mamlaka za utawala kukubaliana na ongezeko la utovu wa usalama katika eneo hilo la mkoa wa Mwenga ambao limekuwa likishuhudia ongezeko la matukio na ujambazi, mauaji na unyanyasaji wa jinsia katika miezi hivi karibuni. Hizi ni habari kutoka huko Mwenga. Pamoja sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji.
Kinshasa, DRC. Katika hali ya sintofahamu ya kisiasa, Waziri wa Sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Constant Mutamba, aliwasilisha rasmi kujiuzulu kwake Jumatano, Juni 18, 2025. Katika barua iliyoelekezwa kwa Rais wa Jamhuri, Felix Tshisekedi, Mutamba alidai kuwa uamuzi wake ulichochewa na njama ya kisiasa iliyopangwa mjini Kigali, akilenga mageuzi yake ya mahakama na msimamo wake mkali dhidi ya Rwanda. Hata hivyo, kujiuzulu kwa Mutamba kunajiri wakati anakabiliwa na uchunguzi mzito wa tuhuma za ubadhirifu wa takriban dola milioni 19 za Marekani zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa gereza jipya katika mji wa Kisangani. Kulingana na barua yake ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, Mutamba alidai kuwa njama hiyo ililenga kudhoofisha juhudi za serikali katika kukabiliana na kundi la waasi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda na kuvuruga mageuzi aliyokuwa akiyaongoza ndani ya mfumo wa sheria. Alisema, njama hii haikulenga mimi binafsi, bali inalenga kulemaza mwitikio wa serikali dhidi ya uvamizi wa Rwanda na kuzuia mageuzi yote ya ndani yanayoendelea. Aliongeza kuwa amekuwa akipokea vitisho vikali, ikiwemo majaribio ya kumpa sumu na kumwangamiza. Wakati Mutamba akielekeza lawama zake kwa Kigali, duru za kisiasa na vyombo vya habari nchini DRC vinaripoti picha tofauti. Kujiuzulu kwake kumekuja siku chache tu baada ya bunge la kitaifa kumvua kinga yake ya kibunge na hivyo kuruhusu ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama ya juu kuanzisha mashtaka rasmi dhidi yake. Mwendesha mashtaka mkuu Firmin Mvonde amekuwa akichunguza madai kwamba Mutamba alihusika katika kutoa malipo yasiyo halali kwa kampuni hewa kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa gereza. Ripoti zinaonyesha kuwa Mutamba, wakati wa kuhojiwa na kamati ya bunge, alikiri kuwepo kwa kasoro katika usimamizi wa fedha hizo na aliomba radhi hadharani, ingawa aliendelea kushikilia kuwa alikuwa akilengwa kisiasa. Kufuatia kuondolewa kwa kinga yake, Mutamba amepigwa marufuku kusafiri nje ya mji mkuu Kinshasa. Kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa sheria, Constant Mutamba alikuwa mmoja wa wagombea katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2023 na alijipambanua kama mpambanaji dhidi ya rushwa. Baada ya kuingia serikalini, alianzisha mageuzi kadhaa Na alikuwa mkosoaji mkubwa wa Rwanda, akitaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya nchi hiyo na waasi wa M23. Wachambuzi wa siasa za Kongo wanaona kuwa madai ya Mutamba kuhusu njama ya Kigali yanaweza kuwa mbinu ya kujitetea na kupata uungwaji mkono wa kisiasa kutoka kwa raia wenye hisia za kizalendo wakati akikabiliwa na kashfa kubwa ya ufisadi. Hadi sasa hakuna ushahidi huru uliowasilishwa kuthibitisha madai yake ya njama kutoka Kigali. Rais Tshisekedi amepokea barua ya kujiuzulu kwa Mutamba na hatua zinazofuata katika kesi yake ya ufisadi zinasubiriwa kwa hamu na umma wa Wakongo. Kisa hiki kinaangazia changamoto kubwa za utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa nchini DRC, huku mivutano ya kidiplomasia na nchi jirani ikiendelea kuwa suala tete.
Na ni kupitia habari hiyo kutoka huko Kinshasa ndipo tunahitimisha taarifa yetu ya asubuhi ya leo alfajiri ya tarehe 19 mwezi wa sita mwaka 2025. Tunakutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ndio ulikuwa mara kwanza unasikiliza unatizama habari zetu kupitia mtandao wa YouTube, basi tunakuomba kufanya kitu kimoja, mpenzi msikilizaji, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha tuendelee kusema asante sana. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikishia tunakuletea habari sahihi na zenye kuaminika vile vile na muda muafaka.
Acha tuseme tena asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia media yetu hii. Tunashukuru, tutaendelea kupatia habari zetu za kila siku na habari za ukweli na kamili kupitia One News Media. Basi tunakumbusha tena kufuata kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana, magharibi. Hatukosi habari nzuri za kweli na za kamili. Kweli tunakuomba uendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media.